Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Bora kuelewa cha kufanya kuliko kuambiwa cha kufanya.
We Tanzanians, I mean, we witnessed a lot of interest from multinational companies.
That is one of the things and initiatives that we would like to have addressed with government in terms of if you're in the industry, and we're looking for investors.
If it's borrowed well and spent on development expenditure rather than recurrent, it's okay.
Industrialization has failed because accountants did not play their role very well.
Those people who had local shares in the country thought they had local content that supported the people.
And you know our policy, low volume, high yield.
And tax measures basically is talking about how much the government is expected to collect.
Because when you are borrowing, you are creating liabilities. But then if you turn these liabilities into assets in terms of infrastructure, roads, ports, airports, education, health, that's no problem really in the long run.
Mr. Clifford Tandari, Regional Administrative Secretary wa Morogoro, and the Chief Guest, Professor Lugano Kusiluka, Vice Chancellor, IDM of Mzumbe University, Professor Chibunda, Vice Chancellor, SUA, na the rest of the high table, I wish to recognize all of you. But I want to mention two people in this room. Very specifically, I want to mention Professor Honest Ngowi. Professor, I'm very happy to see you here. I must admit. We have worked together with him for many years. And whenever I meet him, I always ask him, where does he get time to do all this? He teaches, but also he's an entrepreneur. Hii Ngowi TV inaleta pesa. You see? This is your lecturer. He has started this Ngowi TV and he is making money. So you can do it. The other professor that I wanted to recognize here, Professor Anna Tem. SUGECO is our baby. I think, Professor, you know that. Professor SUGECO is our baby. When it was established, SUGECO was funded by TPSF in the very early years of establishment. So we have the attachment. So I'm also happy to see you here today. So my keynote address was supposed to be talking about mentorship for industrial growth. I will deliver that speech, but because kumekuwa na mambo, watu wengi walioongea hapa walisema niongee experience ya private sector ili niwape moyo nyie muende kwenye ujasiriamali. So I'll talk that baada ya keynote speech, kwa sababu keynote speech ilitakiwa ni address the title au theme ya hii entrepreneurship camp ya mwaka huu. Mimi nawashukuru sana viongozi wa IDM kwa kuanzisha hii entrepreneurship camp, kwa sababu itatusaidia kuibua industrialists hapa among you. Kuna watu ambao sio wote, niwaambie kwamba sitaki kuwadanganya. Mimi nataka kuwa kama Mheshimiwa Magufuli, hasemagi uongo. Na mimi nataka kuambia kwamba wote nyie mtaingia kwenye entrepreneurship camp, lakini tukubali kwamba sio wote mtakao kuwa wajasiriamali. Sio wote mtakao kuwa. Mbona mtaki kama nimewaudhi? Nimewaudhi kwamba mtaki kusema. Basi naomba mnipe ile salamu yangu basi. Ujasiriamali? Very good. Thank you very much. Sasa hiyo ndio challenge. Hiyo ndio challenge, lakini tunafanya nini sasa? There are four issues here to remark before we come into conclusion. First, most economies in the world, including those in industrialized countries, are driven by SMEs. Kwa SMEs is important, very important. Na mimi my focus nasema SMEs kwenye micro level lazima ziwe mentored ziende kwenye SMEs category. Secondly, most SMEs in the country are dominated by micro enterprises which are largely informal. So tuna challenge nyingine pia. Hizo micro enterprises ambao ni viwanda pia vingi ni informal. Lazima tuwe na regime ya kuweza kuzifanya ziwe formal haraka iwezekanavyo.
Kwa hiyo kuna swala la kwamba ni vidogo lakini pia viko informal. Vikishakuwa informal unakuwa huhesabiwi kwenye ule mfumo wa kuhesabu GDP ya nchi. Kwa hiyo ndio challenge nyingine ambayo tunaiona. Lakini ya tatu ni kwamba most youth that are school leavers and graduates who enter the labor market in thousands annually consider SME sector as the survival corner. Hapa naomba niseme kidogo. Profesa Chibunda, ulisema kwamba uliona gari imeandikwa kwamba kusoma sana manake uoga. Na uoga wa maisha. Naomba nikwambie kitu kimoja. Niwaambie nyie graduates, you have to make your decision. Make that decision. Unaenda entrepreneurship ama unataka ajira? Mwaka 2013 kuna survey ilifanywa ambayo ilitumiza roho sana. Ilikwenda kusurvey watu ambao walitoka school leavers kama nyie mnamaliza university hapa mnaanzisha kibiashara. Wakafanya survey, wakawauliza maswali. Je, biashara inaendaje? Asema inaenda inaenda tu. Akauliza swali. Hivi leo ukisikia umeajiriwa, umepata chance ya kuajiriwa serikalini, utafanyaje? Utaacha biashara ama utakwenda utachukua hiyo ajira? Jamani, the results were very shocking. In fact, 80% walisema wakiajiriwa serikalini wataenda serikalini, wataacha ujasiriamali. Lakini naomba niwaambie kitu kimoja. Make a decision, na kitu cha msingi ni kuthubutu. Thubutu na udetermine kwamba mimi nataka kwenda kwenye biashara. Wako vijana mimi nawafahamu waliokuwa serikalini ambao wachache waliamua kuacha kazi serikalini kwa hiari yao kabisa na kwenda kuanzisha biashara. Kwa hiyo alichokuwa anakisema Profesa Chibunda, hiyo neno ni kweli kwamba it's not easy kwa mtu kuwa ameshaajiriwa akaacha. Sasa tutakuja kwenye ajira ukishatoka serikalini. Na mimi nawaambia kwamba private sector ni mwajiri wa hiari. Hutalazimishwa kwenda private sector, lakini nakwambia weka hudumu huko serikalini miaka sijui 60, ukitoka kule utakuja private sector, utake usitake. Na kama ni hivyo, why don't you do it now?
Nirudie aliyoyasema Vice Chancellor, nyinyi hapa mna bahati ya aina yake, mnasoma biashara, mnasoma nini. Nchi hii tuna vyuo zaidi ya kimoja vinafundisha biashara, na tuna chuo ambacho ni mahususi kinaitwa CBE nadhani, kinaitwa chuo cha biashara cha nchi, si ndio? Jiulize, ukienda Kariakoo kwenye yale maduka makubwa na madogo yaliyopo, ni mangapi yanaendeshwa na graduate wa CBE au graduate wa Mzumbe, ambako nchi hii imewekeza kwenye kuwafundisha biashara? Sina statistics, lakini naamini kama wapo maybe ni only 0.01%. Wale walio Kariakoo ndio matajiri wa hii nchi, ndio wanaolipa kodi, si ndio? Hawajasoma wale uchumi, wamejifundisha. Kwa nadhani tukio hili ni zuri likatukumbusha hayo na tukabadilisha jinsi tunavyosoma, kwa sababu kuna watu kipindi cha entrepreneurship unakuta mahudhurio labda ni only 60%, 40% hawako darasani, na wengine wako darasani wanaangalia WhatsApp, kwa sababu unadhani wewe unapata cheti alafu kuna watu akina Simbeye watakuajiri, na wengine ni ndugu, kwa hiyo hata hujui vizuri kazi watakuprotect. Lakini nadhani kama tukisoma kwamba najifunza ili mimi nikawe mfanyabiashara na ukawe milionea. Nchi yetu ina upungufu sana wa millionaires, si ndio? Tunao wachache sana, lakini nadhani ndani ya miaka 10, 15 ijayo tunaweza tukapata mamilionea 30 au 40 kutoka hapa kwenu.
Nilienda Israel na watu kadhaa tukiwa TIC, tukakuta vijana wa SUA wako kule kwenye kibuzi mojawapo wanafanya kazi. Wanaamka saa 11, Wayahudi wanaamka saa 11 kuanza kazi. Sisi wake tunaamka hapa saa 1. Unaangalia kwanza magazeti yote huko kitandani, kwenye TV, redio leo review ya magazeti wanasemaje, unaamka saa 1, saa 2. Wenzetu saa 11 wameshaamka na wameenda kazini. Tuliweza kuona kwenye kibuzi mojawapo wanalima nyanya, ile vijana wa SUA niliwakuta nyanya na nyanya nyingi. Wale vijana nadhani waliporudi, walisharudi wale wa mwaka jana, bila shaka watakuwa wamejiajiri. Ana haja nani ya kutafuta kazi nani maofisini, ile ni kazi tosha. Tukapelekwa kuona ng'ombe. Ng'ombe mnajua our local zebu the highest anaweza kuzalisha.
Ni lita 2 kwa siku. Lakini ng'ombe wale, ng'ombe mmoja anazalisha lita 40 mpaka 60. Alafu ameweka AC. Umeshaona ng'ombe anakaa AC nyie? Alafu ameweka na muziki. Kumbe ng'ombe kadri unavyompigia muziki fulani anaopenda ndio anaachia maziwa kwa wingi. Anaachia maziwa kwa wingi. Ng'ombe wetu tunawatandika viboko, atazaa maziwa saa ngapi?